Wamefika mapema, mikono bado midogo, lakini pumzi ni maisha na tumaini ni moto. Kila tone la jasho ni njia ya kesho. Tunaweka pendo kwenye kila bedi lao. Sasa shika mkono.
Kwa majina naitwa Dr. Mwashi Fabian, natokea hospitali ya wilaya ya Bukombe na hapa tuko katika jengo la kitengo cha watoto wachanga, lakini hapo awali hatukuwa na hili jengo. Tulikuwa na chumba kimoja katika wodi ya wazazi ambao tayari wamejifungua. Kulikuwa na chumba kimoja ambacho kilikuwa kimetengwa na hicho chumba kilikuwa na vitanda vinne. Tulilazimika kufanya hivyo kwa sababu ya uhaba wa majengo. Lakini tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha sana Wizara ya Afya, na sasa tuna jengo ambalo linajitegemea la watoto wachanga ambao tunahudumia watoto mbalimbali wenye changamoto mbalimbali. Lakini asilimia kubwa ya watoto ambao tunawahudumia katika jengo hili ni wale watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda. Kwa asilimia tukiangalia kwa asilimia kwa mwezi tuna uwezo hili jengo letu tunaweza kuhudumia watoto 30 mpaka 40. Lakini kati ya hapo nusu yake ni watoto ambao wamezaliwa kabla ya muda. Kama tunavyoona ndo HDU yetu, ni chumba ambacho kinakaa wale watoto wanaohitaji uangalizi maalum zaidi, ikiwemo kutumia CPAP machine pamoja na oxygen na phototherapy. Wale watoto ambao wanahitaji sana kuangaliwa kwa ukaribu ndo hapa wanakaa HDU unit. Tulichomo ndo KMC room, pale wamama ambao wanahudumia watoto ambao ni njiti wakiwa wamewaweka kifuani. Kama tunavyoona kuna baadhi ya wamama ambao tayari wanafanya KMC kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto wachanga ambao tayari wametoka vizuri kwenye chumba chetu cha HDU, baadaye wamehamia huku KMC room kwa ajili ya kufanya kangaroo mother care. Lakini pia tuna baadhi ya vyumba, kwa sababu nimesema hapo awali kwamba tuna partition nini katika hili jengo. Kuna hiyo HDU, kuna hii hapa KMC room, kuna isolation room pamoja na general ward. General ward ni pale tunalaza watoto ambao they are term baby, watoto ambao wamekamilisha siku na wako vizuri ndo wanalala hiyo sehemu. Lakini isolation tunalaza wale watoto ambao wamekuja wanaweza kawa na maambukizi kutoka huko nyumbani, kwa hiyo tunawalaza kwenye kile chumba ili wasiwaambukize. Na huduma ambazo tunazipata, napenda kuishukuru Wizara ya Afya pamoja na wadau wetu Thamini Uhai, ambapo walituwezesha kupata mafunzo ya watoto wachanga na mafunzo yalifanyika mwezi wa 4, na kutoka huko kwenye mafunzo tuliweza kuwahudumia watoto wachanga wengi sana, na mpaka ikapelekea tukaandika abstract kwa ajili ya kupresenti kwa wale watoto ambao tuliwahudumia kutoka kwenye mafunzo mpaka kuja kuwahudumia hao watoto wachanga. Pia kwa dhati namshukuru Dr. Joyce Mongi, daktari bingwa wa watoto mkoa wa Geita, ambaye alikuwa nami alinisaidia sana katika kuandika hiyo abstract kwa ajili ya kupresenti na ni namna gani ambavyo tunawasaidia watoto wachanga na namna gani tuwasaidie ili na wenyewe waweze kuishi. Lakini mbali na mafanikio hayo, pia tuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika kutoa huduma. Changamoto ya vifaa vichache, kuna muda mnakuwa na wagonjwa wengi, vifaa ni vichache. Pia hata jengo ni dogo, unakuta kwa mfano Kangaroo Mother Care tuna vitanda vinne tu ambao ni wamama wanne watalala, ambao kuna muda mnakuwa na watoto zaidi ya 10, mnashindwa ni namna gani ya kuweza kufanyeje kuwahudumia hao watoto wachanga ambao wanahitaji KMC. Natoa rai kwa wazazi ambao inatokea kajifungua mtoto hajakamilisha siku zake, asiwaze. Hawa watoto wakipata huduma mapema na mama akija kujifungua katika vituo vya afya na mtoto akawa pale, mtoto atahudumiwa, atakuwa vizuri kama watoto wengine ambao wamezaliwa siku zimefika. Tuna shuhuda mbalimbali wa mama wakiwa wanaleta watoto ambao tuliwahudumia hapa, wameshakuwa wakubwa, wanakimbia tu. Kwa hiyo napendekeza tusikate tamaa wa mama kwamba umepata mtoto hajafikisha siku, kwamba mtoto wangu ataishi, mtoto ataishi vizuri kabisa kama watoto wengine ambavyo wanaishi waliozaliwa siku zimekamilika, ataishi sawa na yule mtoto amezaliwa kabla ya siku hazijafika. Kikubwa tu ni mama Ukae ukajifungulie katika kituo cha afya ambapo utapata hizo huduma bora kwa ajili ya mtoto wako mchanga.
Kwa majina naitwa Rosemary Juma. Nilikuja hapa nilikuwa hoi sana. Yaani nilifanyiwa operation nilikuwa sijui. Nawashukuru madaktari wamenishughulikia vizuri. Mwanangu ni njiti, lakini saizi anaendelea vizuri, wako vizuri sana madaktari wa hapa. Nawashukuru sana, mwanangu yuko vizuri na anaendelea vizuri.
Watoto wadogo twawalinda, watoto wadogo twawasikia, watoto wadogo twawapenda, moyo wa taifa. Watoto wadogo.